Nimesimama hapa mbele yenu, naitwa Moses Ambindwile. Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuombeni mambo mawili tu, kama sio matatu. Jambo la kwanza ambalo nakuombeni ndugu wajumbe ni kwamba itakapofika tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025, tutakapokuwa tukipiga kura za maoni, muweze kunipigia kura ya ndio. Kwa nini ninaomba muweze kunipigia kura za ndio? Mimi kama nitakuwa mbunge wenu, nitafanya mambo mengi mazuri. Miongoni mwa hayo mambo, kwa sababu ya muda, ni kama ifuatavyo. Nitakuwa mwaminifu kwa Chama cha Mapinduzi na nitakijali sana Chama cha Mapinduzi. Kukijali Chama cha Mapinduzi ni kuwajali wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nimejiandaa kama nitakuwa mbunge wenu kuwajali ndugu zangu viongozi wote ndani ya chama, kuanzia mabalozi, kuanzia wajumbe, hata viongozi wote katika kata na matawi. Lakini ndugu zangu, natambua changamoto kadhaa ambazo kata ya Mtwivila inakabiliana nazo kwa muda mwingi. Kama nitakuwa mbunge wenu, nimejiandaa kutatua changamoto ya ajira kwa vijana wetu. Vijana wetu wengi hawana ajira. Hata wale ambao wana kazi ndogo ndogo za kufanya hawana mitaji ya kutosha. Nimejipanga katika ofisi ya mbunge wa jimbo la Iringa Mjini kuanzisha utaratibu maalum wa kuwatafutia ajira vijana ambao wana sifa za kutafutiwa ajira, lakini kuwatafutia mitaji vijana ambao wana shughuli wanazozifanya. Ndugu zangu wajumbe, kama mtanichagua kuwa mbunge wa jimbo la Iringa Mjini, nimejiandaa kuondoa changamoto ya barabara mbovu. Mtwivila ni kata ambayo iko katikati ya mji wa Iringa, lakini miundo yake sio mizuri, ni mibovu. Mna barabara ambazo ni mbovu, hazipitiki kwa urahisi, mifereji haijachongwa, nikimaanisha ile mitaro, barabara nyingi zimejaa vumbi. Haiwezekani kata ambayo ipo karibu na Dodoma Road ikawa na barabara na miundo mbinu mibovu kama hii. Kama nitakuwa mbunge wenu, nitahakikisha miundo mbinu inaimarishwa. Lakini kuna akina mama, kuna wajane, kuna yatima, kuna wenye ulemavu. Nimejiandaa kuwasaidia. Nimejiandaa kuwasaidia kwa kuanzisha trust fund, mfuko maalum wa kusaidia hawa watu ambao nimewataja, kusudi tuweze kuyagusa maisha yao na wao wafurahie kuitwa Watanzania. Lakini natambua katika jimbo la Iringa Mjini kuna wananchi ambao wananyanyaswa. Sitapenda kuona mwananchi wangu akinyanyasika kisheria. Kwa hiyo katika ofisi ya mbunge kutakuwa na dawati la msaada wa kisheria. Tutawasaidia bure wananchi ambao hawana uwezo wa kifedha wa kuajiri mawakili. Tutafanya hivyo kama tulivyofanya kwa yule mama mjane, nikiwa mwenyekiti wa chama cha mawakili mkoa wa Iringa na Njombe mwaka 2024. Kuna mama mjane ambaye alikutwa na vipande 12 vya nyama ya swala, akahukumiwa kifungo cha miaka 22. Nikiwa mwenyekiti niliunda jopo la kumtetea yule mama, jopo la mawakili 12, kwa sababu nilikasirishwa na uonevu, nakasirishwa na uonevu na unyanyasaji. Tukaenda kumtetea yule mama na hatimaye akaachiliwa. Kama nitakuwa mbunge wenu, hakuna mwanamke, hakuna kijana, hakuna mzee, hakuna baba ambaye nitaruhusu aweze kunyanyaswa. Nitatumia dawati la msaada wa kisheria kuwasaidieni. Lakini ndugu zangu, tunakwenda kuanzisha Jimbo SACCOS. Jimbo SACCOS ni kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali, ambapo tutakuwa tukitoa mikopo isiyokuwa na riba. Nitatamani kuona mwananchi wangu ndani ya jimbo la Iringa anapata mikopo isiyokuwa na riba kwa ajili ya kusogeza mbele shughuli zake za kiuchumi. Ndugu zangu, ninaombeni sana sana tuweze kushirikiana, lakini natambua pia hamna ofisi nzuri katika kata hii ya Mtwivila. Nini kitakwenda kufanyika? Nitakwenda kutumia ushawishi wangu kama mbunge wenu Kwa watu mbalimbali, wadau wa maendeleo ndani na nje ya chama, ili tuweze kuwa na ofisi ya kisasa katika kata ya Mtwivila.